Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na darsa yetu ya kitabu cha Fiqh Sunna, bado tupo katika mlango unaozungumzia masuala ya najisi, na leo tunaondokea fawaidu tukthiru alhajatu ilaiha. Fawaid tukthiru alhaja ilaiha. Katika mambo tuliyosoma ya najisi, hapa kuna mambo wanasema fawaid, kuna faida tukthiru alhaja ambazo zinahitajika sana. Fawaid, faida, tukthiru alhajatu ilaiha, ambazo zinakithiri haja ya kuhitajika faida hizo. Yani kuna faida nyingi ambazo watu wanazihitaji sana faida kama hizo katika masuala haya ya najisi. Miongoni mwa faida hizo, faida ya kwanza, hablul ghasili. Shekhe anatupa faida ya hablul ghasil, kamba ya mkoshaji. Hablul ghasil, kamba ya mfuaji. Unataka kufua nguo zako, una kamba yako ya kuanikia nguo, inaitwa hablul ghasil, ile kamba ya mfuaji nguo, yani anayokusudia kutaka kuanikia nguo. Kuna faida shekhe anataka atupe kuhusiana na hiyo kamba katika masuala haya tuliyosoma ya najisi. Anasema hablul ghasil, kamba ya mfuaji, yanshuru alaihi thauba, anaanikia juu ya kamba hiyo nguo, annajsi, iliyokuwa najisi. Yani kamba ya kuanikia nguo, mtu katokea kaanikia nguo najisi, kwa maana na ile kamba si itapata najisi. Siku nyingine nguo imetiwa mikojo, na saa nyingine unaichukua unaipachika tu kwenye ile kamba ya kuanikia nguo, kwa maana ile kamba tayari inakuwa imeshapata nini? Najisi. Sasa ile kamba tunahitaji sana kuitumia. Miongoni mwa mambo fawaidi ambazo tunakithiri kuzihitaji, moja ni hiyo. Kwa anasema hablul ghasil, kamba ya mfuaji au ya mkoshaji, yunsharu alaihi thawbun najis, ambayo imeanikiwa nguo najisi. Thumma tujaffifuhu ashamsu, kisha najisi ile ikakaushwa na jua, kwa sababu ile kamba bila shaka iko juani, imeanikiwa nguo yenye najisi, ile kamba ikapata najisi, baadaye kamba ile ikakaushwa na jua, ikapigwa na jua ikakauka. Au rihu, au imepigwa na upepo ikakauka, basi kamba hiyo la ba'sa binashri thawbi, hakuna dhambi, hakuna ubaya kuanikia nguo. Atahir, nguo ambazo ziko safi, alaihi, juu ya kamba hiyo, baada dhalika, baada ya kukauka. Kamba imeanikiwa nguo najisi, ikaingia najisi, halafu ikakauka ile kamba kwa jua au kwa upepo, kamba hiyo haina tatizo kuanikia nguo zilizokuwa tohara. Tuko pamoja eh? Kwa sababu ingawa kuna ikhtilafu kwa upande wa Kihanafia, vinavyotoharisha ni vitu 10. Kuna vitu 10 vinatoharisha vya kutoharishia kitu kilichokuwa kimenajisika. Kishafi vitu 4. Kishafi ni vitu 4, lakini kihanafia vitu kama 10. Miongoni mwa hivyo ni jua. Kama tulipita, nakumbuka juzi moja hapa katika darsa kwamba jua pia linatoharisha. Kwa mfano kama ardhi ilitiwa mkojo mathalan, kwa mtu alikojoa, basi pakipigwa na jua pakikauka tu, ina maana tayari ishafanyaje? Tayari ishasafika. Tulizungumza vile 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 vyote vilivyokamatana na ardhi vinatoharika kwa kukauka. Tunaelewana nafikiri. Kwa hiyo miongoni mwa hivyo na kamba iliyoanikiwa au iliyopachikiwa nguo ya najisi, halafu kamba ile baada ya kupata najisi ile iliyopatikana kwenye ile nguo ikipigwa na jua ikakauka au ikapigwa na upepo ikakauka, basi hakuna tatizo kuanikia nguo tohara kwenye kamba hiyo. Hiyo faida ya kwanza ambayo shekhe anatupa miongoni mwa faida ambazo tukthiru lhajata ilaiha, ambazo zimekithiri kuhitajika. Tunahitaji sana kupata, kwa sababu kamba inatumiwa sana na binadamu, twaitumia sana, tunafua fua sana nguo. Kwa kuwa tunafua nguo, ina maana tunatumia sana kamba kuanikia. Tunahitaji sana tupata hii faida ya kujua, kwa sababu mtu anaweza pengine asianike nguo zake kwa sababu palipachikwa nguo hapa ilikuwa najisi, hii kamba itakuwa haifai, madhal ilikauka, inafaa kuanikia. Anasema hablul ghasil, kamba ya mfuaji, yunsharu alaihi thawbu najis, ambayo inaanikwa au inapachikwa juu yake nguo najisi. Thumma tujaffifuhu shamsu, kisha kamba hiyo ikakaushwa na jua au rihu au upepo, basi la ba'sa binashri thawbi tahir, hakuna ubaya kuanikia nguo iliyokuwa tohara alaihi, juu ya kamba hiyo, baada dhalika, baada ya kukauka. Hiyo faida ya kwanza. Pili, lau sakata shay'un ala almar, lau kama kutadondoka kitu kikamdondokea mtu. Lau sakata shay'un, lau kama kitadondoka kitu ala almar'i, kikamdondokea mtu. Unapita sehemu kadondokewa na kitu, la yadri, huyu aliyodondokea ikawa hajui, hal huwa maun au baulu, haya ni maji au ni mkojo. Umpita sehemu ukaona umedondokewa na maji maji hivi, hujui haya ni maji au mkojo au ni kitu gani. Wewe unaona tu kitu kimekuingia cha umaji umaji, sasa unabakia sijui maji, sijui maji machafu, sijui mkojo, sijui kitu gani, yatokea na haya. La yadri, hajui, hal huwa maun au baulun, hajui haya ni maji au ni mkojo. Basi la yajibu alaihi an yasala, hawajibikiwi kuuliza, bwana wewe maji ya mkojo huu. Hauna huo wajibu. Nafikiri tulipita huku nyuma hadithi Sayyidina Umar kama sikosei, alipita na Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala, akauliza yule bwana mwenye hodhi, bwana, maji yako haya vipi? Wanakuja wanyama hapo wanakunywa hawa ni. Mtume akamwambia yule jamaa, usimjibu huyo. Basi naye akasema nitamlipa mtu. Kuna siku naye kafuatana na mtu, akapita sehemu kadondokewa na maji, akauliza, akamwambia bwana, usitujibu. Kwa hiyo wewe umepita sehemu umedondokewa na maji, hujui najisi au si najisi, huna wajibu wa kuuliza, bana kimya. Hata kama wamuona mtu kamwaga maji yule pale, si bwana, maji machafu au maji ya vuba, hakuna wajibu wa kuulizia, huna wajibu wa kuulizia. Falau saala, na kama atauliza, lam yajib ala almas'uli, haiwajibiki kwa aliyeulizwa an yujibahu, kumjibu. Hatakiwi kuuliza eh? Lakini ikitokea kauliza, basi wewe aliyekuuliza Huwajibikiwi kumjibu, unamchunia tu, hakuna wajibu wa kumjibu. Walau alima annahu najis, tena hata kama wewe unajua kwamba haya maji najisi, hutakiwi kumjibu. Hata kama unajua basi hutakiwi kumjibu. Walau alima annahu najis, hata kama anajua kuwa haya maji ni najisi. Wala yajibu alaihi ghaslu dhalika, na wala na yeye hawajibikiwi kukosha chochote katika yale yaliyomwagikia, kwamba labda kamwagikiwa hapa basi ndo sijui, acha nikakoshe. We acha bilisi anakutia wasiwasi, bilisi mfukuze, maana kuna watu bwana wana wasiwasi, na bilisi tunatakiwa tumfukuze na wasiwasi wake. Anaanza kukutia mashaka sasa, sijui maji, sijui mkojo, sijui unaanza kupata shida sasa. Pengine sala iza kupita hapo kwa sababu eti nguo yangu sijui ishaingia kitu gani ambacho wewe hukijui. Huulizi bwana, wala huna wajibu wa kukosha, peleka mbele kwa mbele. Sheria ndio imekukubalia hilo jambo. Hizo ni faida tunazihitaji sana. Wakati mwingine waweza tembea barabarani siku za mvua, wenye magari yao na vyombo vyao wakakurushia maji barabarani mle. Sasa unaanza kurudi, nguo yangu sasa maji machafu haya haifai tena. Nani kakwambia haifai? Bado inafaa, wala hupaswi kwenda kukosha chochote. Ukiamua mwenyewe kukosha, labda ndio uwe bisho, utakosha kiubisho, lakini sheria kama sheria haijakulazimisha ukoshe. Wala huna habari sijui unuse kwanza, sijui machafu, hakuna kunusa vile vile. Kuuliza hakuna, na hata kunusa hakuna. Sione kwamba basi kumbe nimekaza kuuliza, basi mtu anaweza akanusa akaangalia kitu gani. Kunusa pia hakuna. Hiyo faida ya pili, eh? Faida ya tatu, idha asaba rajulu, atakapopata mtu, kaingiwa na mtu, yani mtu, idha asaba rajulu, atakaposibiwa au atakapopatwa mtu, au dhailu, au ncha ya nguo, billaili, wakati wa usiku, shay'un, akapatwa na kitu ratbu, kibichibichi. Yani we usiku ulitembea ukaingia kitu kibichibichi ndicho kimajimaji, aidha wewe mwenyewe au nguo yako imeingia chini nchani nchani, imepata umaji umaji fulani, unakuja kukuta nguo mbona imeroa roa chini kule, au wewe mwenyewe. Idha asaba rajulu, atakapopata mtu, au dhailu, au ncha ya nguo, billaili, wakati wa usiku, shay'un, akapatwa na kitu ratbun, kibichibichi, ambacho la ya'lam ma huwa, haelewi ni nini. La yajibu alaihi, hawajibikiwi, an yashummahu, kunusa. La yajibu alaihi, hawajibikiwi huyo, an yashummahu, kukinusa hicho. Hapana, ni kitu gani? Au usinuse ukajitia wasiwasi wa bure. La yajibu alaihi, hawajibikiwi juu yake, an yashummahu, kunusa hicho, wayataarafa, na kutaka kujua, ma huwa, ni kitu gani, hakuna wajibu huo. Kwa nini? Lima ruya, kutokana na ushahidi uliopokelewa, anna Umar radhiyallahu anhu, kwamba Sayyidina Umar Allah amridhie, mara yauman, alipita siku moja sehemu, fasakata alaihi shay'un, akadondokewa juu yake na kitu fulani, min mizabi, katika maji machafu. Napita sehemu kuna maji machafu yanadondoka, yakamuingia yeye. Lima ruya, kwa kile kilichopokelewa, anna Umar, kwamba Saidna Umar radhiallahu anhu, mara yauman, alipita siku moja, fasakata alaihi shay'un, akadondokewa juu yake na kitu, min mizabi, katika maji machafu. Wa maahu sahibun lahu, na alikuwa na rafiki yake kafuatana naye. Fakala, huyu sahibu huyu akasema, ya sahiba almizabi, we bwana wenye maji machafu hayo, mauka tahirun au najis, hayo maji yako uliyoyarusha huku ni tohara au najisi? Fakala Umar, Umari akajibu akasema, ya sahiba almizabi, we mwatu uliomwaga maji machafu, la takhbirna, usitwambie sisi kama machafu si machafu, kaa kimya. Na yeye ndio yamemwingia Yule aliofuatana naye ndio kimbelembele anauliza, bwana, maji yako machafu wewe na najisi?
Omar anambia wewe hayakuhusu. Bwana, usitujibu, la takhbirna, usitupe habari yoyote kwamba najisi au vipi. Wa madha, au wakapita wakaenda zao. Narudia, idha asaba rajulu, atakapoingiwa mtu yeye mwenyewe au dhailu au nguo yake nchani mle, billaili, wakati wa usiku, shay'un, kaingiwa na kitu ratbi cha umaji umaji, la ya'lam ma huwa, haelewi ni kitu gani, basi la yajibu alaihi an yashummahu, hawajibikiwi kunusa hicho kitu kutaka kujua. La yajibu alaihi, hawajibikiwi juu yake an yashummahu, kukinusa hicho, wayataarafa, na kutaka kujua ma huwa ni kitu gani, hakuna wajibu huo. Kwa ushahidi gani? Lima ruwiya, kutokana na kilichopokelewa, anna Umar radhiallahu anhu, kwamba Sayyidina Umar Allah amridhie, mara yauman, alipita siku moja, fasakata alaihi shay'un, akadondokewa juu yake na kitu, min mizabi, katika maji machafu, wa maahu sahibu lahu, akiwa pamoja na rafiki yake wamefuatana. Fakala, huyu rafiki akasema kumuuliza aliyemwaga maji, ya sahiba almizabi, ewe uliyemwaga maji hayo, mauka tahirun am najsu, maji yako hayo ni tohara au najsi? Fakala Umar, Umar akasema, ya sahiba almizabi, ewe uliyemwaga maji, la takhbirna, usitwambie sisi. Kwa hiyo hakuambiwa wa madha au wakaondoka zao wakaenda zao. Huo ndio ushahidi. Faida ya nne, la yajibu ghuslu ma asabahu tinu shawari'. La yajibu, si wajibu, ghuslu, kukosha, ma kile ambacho asabahu, kilichopatwa, tinu shawari'i, na tope za njiani. Tinu shawari'i, tope za njiani. Barabarani humo sasa unapita kuna matope matope siku za mvua au siku nyingine si za mvua, lakini kuna sehemu zinahifadhi maji, kunakuwa na tope matope, unapita we unaingia matope. Si wajibu kukosha. Ukienda ukikosha kiubisho hukatazwa, lakini kisheria hakujalazimishwa ukakoshe, kwamba eti umpita huko mvua ushatia udhu wako, unakuja zako msikitini, pengine mvua mvua, unapita humo unakanyaga kanyaga maji ya mvua humo na tope tope, tena ukifika huna wajibu. Lakini kwa leo shekhe, wajibu utakuwa upo. Maana kuna mambo leo tunayawajibisha sie wenyewe. Leo wajibu utakuwa upo wa kukosha kivipi? Zama zile kwa si wajibu, maana msikiti wenyewe kama tulivyokushazungumza ulikuwa ni mchanga mtupu. Sasa leo mtoka huko na mitope yako wajaingia huko na mitope shehe vipi? Si utaacha photocopy huko? Kila utapokanyaga utaacha kopi. Au sivyo jamani? Lakini sheria kama sheria haikulazimishi kukosha yale matope ya barabarani, si najisi tena. Haijalishi ulipita kukanyaga na kiatu huna kiatu, miguu chini bata, si ulipita ukavuga vuga humo, basi wewe huna wajibu wa kukosha chochote kilichoingia tope za njiani. Akili yako ikikubali haikukubali, lakini ndio sheria ishasema hivyo, watakiwa uikubalishe akili yako. Asema la yajibu ghuslu, haiwajibiki kukosha ma kile ambacho asabahu tinu, kilichoingiwa na tope shawari za njiani. Ushahidi wa hayo, qala Kamilu bin Ziyadi, amesema bwana Kamilu bin Ziyadi anasema raaitu Aliyan radhiyallahu anhu, mimi nilimuona Sayyidina Ali Allah amridhie, yakhudhu, akichopea tina, katika tope almatari za mvua, apita achopea achopea. Tunajua kuchopea eh? Sema nimemuona Ali yakhudhu tina, anachopea kwenye tope almatar za mvua. Thumma dakhala almasjida, kisha akaingia msikitini, fasalla, akasali, walam yaksir rijlai, wala hakukosha miguu yake. Sasa ujitie wahaka wa roho, ujitie wasiwasi na bilisi akutie wasiwasi, useme ah, sasa sijui ninakanyaga mavi ya mbuzi, mavi sijui nimekanyaga nini pale. Huo ni wasiwasi wajitia mwenyewe na unamfagilia ibilisi wampa njia azidi kukutia wasiwasi. Hawa wajua zaidi Uislamu kuliko sisi eh? Mpaka kuna hadithi moja ikatungwa ipo maudhuu sijui, mpaka leo imekuwa kwetu mashuhuri, inaimbwa mpaka kwenye kasida eh? Ana madinatul ilm wa aliyu babuha, si ndio? Yaani Mtume kasema ati mie ni mji wa elimu, lakini mji huo Ali ndio mlango wenyewe, si ndio? Sasa huo mlango huo umezama kwenye tope, Ukaingia msikitini ukaswali, haujakosha miguu yoyote, miguu yake. Lakini tumesema tena, huo msikiti ni upi? Maana tusije kujitafutia tabu wenyewe. Ehe, ukaja ukaingia msikiti wa watu kama huu na mizulia mizuri, shekhe, na mitope yako huko, ushahidi tu kasema nataka mtu aniguse, ushahidi nao Saidina Ali. Shehe, utapigwa, halafu usije ukasingizia ninapata suna ya Mtume, Mtume alipigwa. We kunjipigisha kwa ujinga, sio suna ya Mtume. Maana kuna wengine hupigwa akasema ninapigwa kwa sababu ninapata suna ya Mtume, Mtume kapigwa na mimi nimepigwa. Yeye kapigwa kwa sababu ya sunna kweli. Wewe saa nyingine unapigwa kwa sababu ya ujinga wako. Maana watu watakupiga shehe, msikiti wao umejaa uko marumaru, wewe ndio ukapita na mitope kama hivyo eti, halafu mtu akikujia unamwambia Saidina Ali bwana, wewe hujasoma, nenda kasome kitabu fuko usuda, nenda awe shehe, itakuwa mambo haiendi hivyo. Itabidi ukakoshe kama waingia kwenye taizi za watu. Lakini kama ni msikiti wa kawaida, shehe, sheria kama sheria haikuwajibishie, hata kama huo wenye taizi, si kwamba sheria inakuwajibisha kufanyeje? Kukosha. Kitakachokuwajibisha kukosha ni watu na msikiti wao, sio sheria. Sheria kwa sababu inakuruhusu kuswali vile vile na swala yako wala haina tatizo inakuwa. Jamani, hizi ni katika faida shekhe anasema anatupa ambazo zinahitajika sana kwetu, na kweli kwa sababu haya mambo yanatukuta kuta sana. Na anasema la yajibu ghaslu ma asabahu tinu shawari'i, haiwajibiki kukosha kile kilichopatwa na tope za njiani. Ushahidi wa hayo, kala Kamilu bin Ziyadi, amesema bwana Kamilu bin Ziyadi, raaitu Ali radhiyallahu anhu, nilimuona Sayyidina Ali Allah amridhie, yakhudhu tina, akichopea kwenye tope almatar za mvua, thumma dakhala almasjida, kisha akaingia msikitini, fasalla, akasali, walam yaghsil rijlaihi, na hakukosha miguu yake. Yaonyesha alikuwa na udhu toka huko. Kwa hiyo pia udhu hautenguki. Tuliwahi kusema kuna darasa moja kwamba hata kama uingiwe na kitu chaitwa najisi, najisi kukuingia haitoi nini, haitengui udhu, ila tu ukiingiwa na najisi huwezi kufanya ibada mpaka ufanyeje? Uikoshe. Kwa hiyo kwako unapaswa kwenda kukosha ile najisi, udhu wako utakuwa uko pale pale. Na faida ya tano, idha nsarafa ar-rajulu min salatihi, atakapomaliza mtu swala yake, kasali kaimaliza, alipomaliza faraa ala thawbihi, akaja akaona kwenye nguo yake au badanihi au kwenye kiwiliwili chake najasa, kaja kuona najisi. Umeswali umeisha, ulipomaliza unakuja kukuta hii nguo kumbe ina najisi, au wewe mwenyewe kumbe nina najisi katika kiwiliwili. Tunaelewana? Lam yakun aliman biha, hakuwa akijua kwamba nguo yake, nikaja kuona kwamba keshamaliza kuswali ndio akutangua, hii nguo kumbe ina najisi, au kumbe mwilini mwangu nina najisi. Hakujua kama anayo, kaingia kwenye sala alikuwa hajui. Tunaelewana? Au kana yaalamuha, au alikuwa akijua hasa kwamba nguo yangu hii ina najisi, lakini acha nivae, ikifika toa sala nitavua. Kaja kujikuta kasahau, kesha sali, hii nguo kumbe si ndio ile najisi hii, ndio nishasahau, nishaisalia mie. Tunaelewana eh? Aidha alikuwa hajui au alikuwa anajua kasahau. Yatokea hayo, ukawa nguo yako imechafuka ina najisi, lakini kwa sababu pengine unapilika pilika ukasema nikifika wakati wa sala hii nguo najua haisalii nitaivua, lakini ikakuta kwamba sala imefika umejisahaulia, ukaenda ukasali mpaka kushamaliza, nishasalia nguo ambayo haiswali. Ulikuwa ukijua kuwa haisali lakini ulisahau, au ulikuwa hujui, umemaliza umekuja kuona kumbe hii nguo ina najisi, au kwenye kiwiliwili changu kumbe nina najisi mie, ushamaliza kuswali, hukumu nini? Asema au kana yaalamuha, au alikuwa anajua kwamba ana najisi, walakinahu nasiyaha, lakini alisahau. Au lam yansaha, au hakusahau, walakinahu, lakini ajaza an izalatiha, kashindwa kuiondosha. Option tatu jamani, eh? Kamaliza kuswali kakuta najisi kwenye kiwiliwili au kwenye nguo yake, alikuwa aidha hajui Alikuwa hajui au alikuwa anajua lakini kajisahaulia, au anajua wala hajasahau, ila imemshinda na zile kufanyaje, kuiondoa, pengine kwenye mazingira ambayo hana kitu cha kuondoshea ile nini nafsi, hana maji, pengine kapata kitu kafutafuta, lakini nafsi bado ndio ipo, imemshinda kuondoa, ndio ikupita sala. Sala shehe haipiti mtu bwana, unatakiwa uswali na najisi yako, madhali umeshindwa kufanyaje kuiondoa. Kwa sababu tulisema kuna siku Uislamu jamani, kweli Allah aliposema Uislamu ni dini iliyokamilika, kweli imekamilika, kwa sababu Uislamu unaendana na Muislamu katika mazingira yoyote yale aliyonayo. Maana kwa mfano kama hapa tunakuta kuna mazingira yale ya amani, kuna mazingira ambayo si ya amani. Kote Uislamu unaangalia huko. Ukiwa kwenye mazingira ya amani una sheria zake unakupa, ukiwa kwenye mazingira si ya amani unakupunguzia masharti. Kwa mfano kwenye mazingira ya amani unatakiwa ukisali wewe mwenyewe uwe tohara, hauna najsi, hauna hadathi. Na pahala ulipo pia unaposalia pawe na tohara, pawe safi, pasiwe na najisi. Lakini ukiwa kwenye mazingira si ya amani, je? Allah atuepushie mbali. Mfano mashekhe, Muislamu kaingia mikononi kwa maadui zake, wakamkamata. Walipomkamata wakenda wakamtia ndani huko. Tena siku nyingine shekhe watiwa chooni, si ndio? Haya, unsekwa chooni, ndio sala ziko kwa chooni, si tohara pale, au si utakao uswali pahala palipokuwa tohara? Au umetupwa kwenye chumba mikono mitupu, watu wanakojoa humo humo, wana nini, na ndio hupati nafasi ya kutoka, utoka yani nipeni kaswali, hakuna upewe hicho kitu, ndio upite na sala. Au Uislamu unakukubalia shi hapo hapo, peleka sala. La yukallifu Allahu nafsa illa usaha, ndio usaha wako. Kwa hiyo ndio kesi hii nayo option tatu: kasali kaja kukuta mwishoni kamshamaliza nguo ina nafsi, alikuwa hajui au alikuwa anajua alisahau, kaja kukumbuka akaswali kwamba kumbe nimesahau kuivua nguo, au alikuwa anajua na hajasahau ila imemshinda najisi ile kuiondoa, ajaza an risalatiha, fasalatuhu sahihatun, sala yake ni sahihi. Wala sheikh usije ukaona hii nguo bwana ilikuwa ni ukaanza kuswali tena nyingine. Kama wataka swali tena wewe waswali tena tu, lakini sala yako imefanyaje? Imetuka hiyo, tayari ni sahihi. Fasalatu sahiha, sala yake ni sahihi, wala iadatun alaihi, wala hakuna kuirudia sala hiyo. Kwa ushahidi gani? Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli yake Allah mtukufu aliposema, walaisa alaikum junahum fima akhta'tum bihi. Walaisa alaikum junahu, hakuna kwenu kupata dhambi, hakuna dhambi kwenu, fima, katika yale ambayo akhta'tum bihi, muliyoyafanya kimakosa. Katika ile jambo ambalo ulifanya kimakosa, kibahati mbaya, Allah anasema hakuna ubaya kwenu. Laisa alaikum junahu, hakuna juu yenu ubaya, fima, katika yale mambo ambayo akhta'tum bihi, mmeyafanya kimakosa, kibahati mbaya. Shekhe kaeka ushahidi huu, lakini Shekhe Muhammad Nasiruddin Albani ameeka sawa hapa pahala, akaongeza ushahidi mwingine ambao shekhe hakuuweka katika Tamamul Minna. Muhammad Nasiruddin Albani akasema na ushahidi mwingine ambao shekhe kausahau, kuna hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ambayo hadithi hiyo inasema hivi. Abu Said asema tulisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tulipokuwa tunasali tahamaki Mtume ndani ya sala akavua hofu zake akaziweka pembeni upande wa kushoto. Asema alipovua na sisi tukavua hofu zetu. Alipomaliza kuswali akatuuliza, mbona mmevua hofu zenu? Tukamwambia tulikuona wewe wavua, tena sisi tubakia nazo vipi?
Ikiwa sisi wewe ndio mtume wetu kigezo, tumekuona wewe unavua na sisi tukavua. Mtume akawaambia, nyinyi hamkupaswa kuvua kwa sababu mimi kanijia Jibril kanambia hofu yako ina najisi, ndiyo maana mimi nimeivua, zenu hazina najisi eti. Tunaelewana? Anasema mimi sababu ya kuvua kanijia Jibril kanambia, shekhe, kiatu chako kina najisi ndani ya sala, katikati ya sala, ndio maana nimevua. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema atakapokuja mmoja wenu msikitini faliyukallibna alaihi, ndio siku hiyo anasema neno hayo, ageuze kiatu chake chini aangalie. Fa in raa fi alaihi adhan au kadhara, akiona kwenye kiatu chake kuna nafsi ya uchafu, basi faliyamsahuhu biturabi, akisafishe kwa kukisugua na mchanga. Huu ni ushahidi. Ushahidi huu wachukulika kivipi? Ni hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kavua hofu zake katikati ya nini? Ya sala. Ingekuwa kwamba sala haisihi, ingebidi sala ile Mtume afanyeje? Airejee, au kama hakuirejea ingebidi aongeze rakaa. Kwa sababu kwa mfano kama ilikuwa ni ya dhuhuri, kwa mfano kaswali rakaa moja, kwenye rakaa moja kamaliza, ndo kaja kuambiwa kiatu chako kina najisi. Si rakaa moja tayari ishasaliwa ikiwa na najisi? Kwa hiyo ina maana alipokuja kuvivua, ina maana rakaa moja aliisali akiwa ana najisi, ilipaswa rakaa ile afanyeje? Airejeshe, aje aikamilishe. Hakuikamilisha, kwa maana kuonyesha kwamba ifanyaje, imekubalika hiyo. Sijui inafahamika ile ya kwamba Mtume hakulipa kile ambacho alishakiswali pamoja na hofu kabla ya kuvua, ndiyo dalili ya kwamba kumbe kile kilichoswaliwa katika hali kama hiyo kinakuwa kimetoka. Tunaelewana? Nkupeni faida na mie nyingine hapa, tukthirul haja. Miongoni mwa faida tukthirul haja, na mimi nitoe ya kwangu ambayo tukthirul haja kupitia hii hadithi tulioisoma hapa. Tupo eh? Kuna mambo saa nyingine humu watu mwatufanyia humu msikitini, si humu tu. Saa nyingine watoka na mia zako huko shekhe, unchanganyikiwa, ukaja ukasali, ukaingia msikitini, simu yako ukasahau kuzima. Tukthirul haja eh? Ushaingia kwenye sala, Allahu akbar, kitu kinaita. Na kuna wengine watu wanashindi, maana huwa sijui hawajiulizi au vipi. Anapiga mara ya kwanza mtu haijapokewa, mtu hawezi kuona kwamba itakuwa ni msubiri kidogo. Ah, shekhe, inapigwa mara 50 hiyo. Basi wamkuta mtu yupo tu, sote tusikiliza mziki wako wewe shekhe, watufanyia sivyo. Kama ndio ushasahau kuzima, basi hebu toa simu yako, toa nini loki unaita eh? Toa loki, zima simu yako, tia mfukoni, sala yako haibatiliki, kuliko kuendelea kulibakisha mlikapiga makelele, sote watushughulisha msikiti mzima. Ushahidi ni nini ukiniuliza? Hii hadithi tunaisoma sasa hivi eh? Mtume sallallahu alipata habari kwenye hofu yake kuna najisi, akavua viatu vyake. Kitendo cha kuvua, shehe hakujapata mitikisiko eh? Kavua viatu akavichukua akaviweka pembeni hapa kushoto, akaendelea sala. Sasa je, kuvua viatu ukaweka kushoto na kule kutoa simu mfukoni ukatoa loki ukazima ili sala ipate kutengenea, kipi zaidi? Basi hii faida natoa mie, tukthiru alhajatu ilaiha. Sawa eh? Ikikutokea shekhe, usiwapigishe watu makelele msikitini, tia mkono simu yako, zima. Lakini sio tunaona hapa nikitia mkono mfukoni nikitoa sasa sala inabatilika. Haibatiliki bwana, ukiendelea kuiachia ndio inaweza ikabatilika, kwa sababu sasa uko wewe mwenyewe sasa unakuwa huna raha tena, uko sijui nani huyu, sijui sasa hivi na wewe mwenyewe huna raha, unaona sana watu wote wanakereka na mie sasa hiyo na kweli watu wakereka na wanasema huyu ni mpumbavu gani huyu, kila ikisema huyu nani, rohoni unaona huyu nani. Basi unaweza ukaharibu ya kwako na ya wenzako. Tia simu mkono mfukoni mwako, toa loki, zima shehe. Maana kuna wengine wanakupigia tu hata kama ushavumilia mara tatu hujazima bado, ikimaliza kapiga tena hapo hapo, ikimaliza kapiga, yani mpaka unamaliza kuswali ishapigwa mara 50. Wa hadha, anasema shekhe, na hii Ma ni fatwa ambayo afta bihi, ambao wamefutu fatwa kama hii kathiru minas sahaba watabiina, wengi katika masahaba na matabiina wamefutu fatwa kama hii kwamba mtu ambaye alisali mpaka kamaliza kaja kugundua kwamba kumbe nilikuwa nina najisi, au alikuwa ajua lakini kasahau, akaja akakumbuka akashamaliza kuswali, basi swala yake inakuwa sahihi. Lakini tufafanue kitu kimoja, utofautishe hapa. Pamezungumzwa kwamba nguo au kiwiliwili chako ndio kina nini najisi, lakini we mwenyewe una tohara, manake tayari we una udhu. Tunaelewana eh? Usije ukaja ukachanganya madawa kwamba sasa je, mie nilikuwa sina udhu, je mmekuja kushtuka nishamaliza, kumbe sikutia udhu. Wewe uswali tena, si inafahamika? Usije ukaichanganya hii hapa. Hii sio hii. Wewe swala yako unaambiwa sahihi kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa tayari ni nani? Tayari huna hadathi. Swala haikubaliki kwa mwenye nani? Hadathi. Wewe hadathi huna, ila kumepatikana najisi. Sasa ikitokea wewe huna yani una hadathi, manake hauna udhu, ukaja ukenda, maana hii inawapata baadhi ya watu ambao wamezoea kukaa na udhu sana. Ni jambo moja zuri sana, hutokea sana. We mwingine unaweza ukaona jambo kama geni, lakini kwa yule ambaye kazoea kukaa na udhu huwapata haya mara nyingi. Yeye inakuwa sasa nyingine udhu unamtoka katika mazingira pengine maji pale hayapo, time zile iko mazingira maji yako mbali kidogo, anajisahaulia hata kutia nini udhu. Nafika kuswali anaona kawaida kawaida sana udhu tu, kaja kuswali anakuja kukumbuka kishamaliza kuswali, kumbe mie udhu sina. Wewe sala ukatie udhu uswali tena. Na faida ya sita, waman khafiya alayhi mawdhu'u najasa, waman, na yule ambaye khafiya alayhi, ambayo imefichikana kwake yeye maudhu'u najasa, sehemu ya najisi. Yani una uhakika kwamba nguo yangu imeingia najisi, lakini sasa wapi imeingia, hujui imeingia wapi. Khafiya alayhi, yule ambaye imefichikana kwake yeye maudhu'u najasa, sehemu iliyoingia najisi haijui ni wapi, lakini ana uhakika najisi imeingia, minathaubi, katika nguo, basi mtu kama huyu wajaba alaihi ghusluhu kullahu, itawajibika kuikosha nguo yote. Madha una uhakika imeingia najisi, ila hujui wapi imeingia. Maana kama unajua hapa pameingia, unakosha pale palipoingia tu basi. Lakini madhali haujui imeingia wapi, itabidi uikoshe nguo nzima yote. Wajaba alaihi ghusluhu kullahu, itawajibika juu yake kuikosha nguo yote. Kwa nini? Liannahu la sabila, kwa sababu hakuna njia ila alilmi, ya kuweza kujua bitayakuni, kupata uhakika kabisa tahara ya utohara wa nguo yako, huna uhakika hiyo, illa bighuslihi jamiihi, ila kwa kuikosha nguo yote. Kwa sababu ili uweze kufanyia ibada basi kupatikane yakini. Na ukisema kwa kuwa hupajui wapi, basi ukasema ngoja basi nikoshe hapa, bado yakini itakuwa huna kwamba ndipo kweli nilipokosha, utakuwa bado una wasiwasi. Kuondoa wasiwasi kupatikana yakini ni kuikosha yote. Hakuna njia ya kuweza kupatikana yakini ya tohara ya nguo yako hiyo ila kwa kuikosha yote. Liannahu la sabila, kwa sababu hakuna njia ila ilmi ya kupata kujua bitayakuni, kwa kuyakinisha kabisa tahara, utohara wa ile nguo, illa bighuslihi jamiihi, isipokuwa kwa kuikosha nguo yote. Fahuwa mimbabi, kwa hiyo jambo hilo litaingia katika ule mlango wa kisheria unaosema man la yutimmu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ma kama kuna jambo ambalo, hii ni kaida ya kisheria Ma kama kuna jambo ambalo la yutimmu alwajibu, hautimii wajibu wake, illa bihi, ila kwa kupatikana jambo hilo, fahuwa, basi kupatikana hilo jambo wajibu, itakuwa ni wajibu. Litaingia kwenye mlango huo, ma jambo ambalo la yutimmu alwajib, ambao hautimii wajibu wake, illa bihi, ila kwa kupatikana hilo, fahuwa, basi kulipata hilo wajibu, ni wajibu.
Kwa mfano kama sala, kwa mfano haitimii mpaka mtu awe na udhu, si ndio? Ukenda ukisali tu huna udhu haikubaliki. Kwa ina maana haikubaliki sala, wajibu wa sala hautimii mpaka upate udhu, basi kupata udhu ni wajibu. Sasa na lile laingia pale kwamba ikiwa sala haikubaliki mpaka uwe tohara, na uhakika wa kupata tohara ya nguo yako huna kwa sababu hujui ni wapi ilipoingia, ila uhakika utapatikana kwa kuikosha yote, basi kukosha yote wajibu, uikoshe yote. Saba, inishtabaha tahiru min athiyabi binajs, ikitokea ishtabaha ikakutetanisha wewe, tahirun min athiyabi, nguo tohara katika nguo, binafsi, kutokana na, yani una nguo zako pengine tatu nne au mbili, una uhakika kwamba nguo yangu moja iliingia najisi, pengine zile nguo rangi moja au sijui si rangi moja, ala kuli hali moja iliingia najisi na ukahakikisha ni najisi, lakini baadaye ikachanganyika na nguo nyingine zilizokuwa safi. Sasa ukahujua ile iliyokuwa nasi ni hii au ni hii, hujui, imekuchanganya. Sasa idha ishtabaha alai, itakapomchanganya yeye, itakapomtetanisha yeye, idha ishtabaha, inishtabaha tahir, ikitokea imemtetanisha mtu tahir kati ya nguo iliyokuwa safi, minathiyabi, katika nguo ikakuchanganya binafsi na nguo iliyokuwa najisi, ikawa hujui mina katika miipi, basi kinachokupasa wewe yataharra, unatakiwa ujitahidi kutafuta tu. Yataharra, uhangaike kutafuta, tumia akili zako na kumbukumbu zako, ujitahidi, itakuwa hii au hii, mpaka naona hii itakuwa ndio iliyokuwa safi. Basi hiyo uliona kwamba hii ndiyo safi, utasalia hiyo. Usije ukaona tu sijui ndio ipi, ukachukua lolote, hiyo itakuwa ikubaliki. Lazima uhangaike kutafuta ile ambayo inaonekana kuwa ni tohara, ndio ya tahara, utafute ile iliyokuwa tohara. Ni sawa sana kesi ya kibla. Ukifika pahala, umefika pahala jangwani, hujui kibla kiko wapi, pengine kuna mawingu, basi si kwamba ujiswalie tu, lazima uhangaike kwanza kutafuta kibla wapi kipo, mpaka dhana yako ikuelekeze kwamba anahisi huku, basi kule unakohisi nahisi huku ndo uswalie huko. Sasa ikitokea kwamba umekuja kukuta kumbe siko, ndo imetoka hiyo. Kwa hiyo na hapa ni vile vile, nguo zako mbili, moja najisi, moja haina najisi, zimekuja kuchanganyika, ukajisahaulia ile iliyoongea ni ipi, hujui. Basi vile vile uhangaike kutafuta, sijui naona hii bwana ndio iliyokuwa safi, basi hiyo ndio ufanyie ibada na itakuwa ibada. Hata kama baadaye kuja kuta kumbe ile nguo ndio swalia hata sio ni hii, ndio imetoka, ndio kama ilivyokushapita nyuma, ndio ishatoka hiyo. Anasema yataharra, ajitahidi kutafuta nguo iliyokuwa safi. Fayusalli, asalie fi wahidi minha, kwa nguo moja katika hizo zilizochanganyika mbili, salatan wahida, asalie sala moja, kama masalati alqibla, yani kama kesi ya kibla vile. Sawaan, ni sawa tukathura adadu thiyabi, ziwe zilikuwa nyingi idadi ya nguo, manake nguo yako nasi imechanganyika na nguo nyingi, basi utafute moja uswalie. Au sawa, ni sawa kathura adadu thiyabi, zikiwa zilikuwa nyingi idadi ya zile nguo toa zilizokuwa safi, amkalla, au zilikuwa chache. Yani nguo yako iliyonajisika ni sawa iwe ilichanganyika na nguo safi nyingi au ilichanganyika na nguo safi kidogo, utafute moja katika hizo uswalie. Narudia, inishtabaha tahiru, ikimchanganyikia mtu nguo tohara minathiyabi, katika nguo, binafsi, ikachanganyika na nguo iliyokuwa najisi, minha, katika hizo, basi yataharra, ahangaike kuitafuta ile ambayo iko safi. Fayusalli fi wahidin minha, asalie katika moja miongoni mwa nguo hizo, salatan wahida, asalie sala moja. Kama masalati alqiblati, kama masala ya kibla, Sawaan kathura adadu thiyabi, ni sawa tu zikiwa zile nguo zilikuwa nyingi, tahir zilikuwa tohara, amkalla, au zilikuwa ni chache. Mpaka hapo tumemaliza faida ambazo shekhe alitaka kutupa, ambazo anasema mara nyingi zinakithiri kuwa zinahitajika. Sasa tunaingia qadhaul haja, mlango wa kwenda haja, yani wa kwenda chooni. Qadhaul haja, kwenda chooni. Likadhi alhajati, anasema kwa mwenye kwenda chooni adabu, kuna adabu. Likadhi alhajati, kwa yule anayekwenda chooni, adabu, kuna adabu lazima azitekeleze adabu hizo. Tatalakhasu, zinajieleza fima yali, kama hivi ifuatavyo. Kuna adabu anakwenda chooni azifate, hakuzifata ataambiwa hana adabu za kuendea chooni. Lakini adabu ya kwanza, alla yastashaba, asije akafuatana maana kitu ambacho fihi, ndani ya kitu hicho ismullah, kina jina la Allah. Kama una kitu kimeandikwa jina la Allah, pengine pete au pengine una karatasi yako lakini imeandikwa aya Qur'ani, unayo mfukoni, usije ukenda chooni na kitu kama hicho. Ukenda nacho hauna adabu ya kuendea chooni, umekosa adabu. Lakini yapi adabu gani ya kwenda chooni? Sio zile adabu nyingine. Alla yastashiba, asije akaambatana au kufuatana maana kitu ambacho fihi, ndani ya kitu hicho ismullahi taala, kuna jina la Allah mtukufu. Illa, isipokuwa in khifa, ikiogopewa alaihi kitu hicho dhiaa, kupotea. Unacho pengine hiyo pete unayo imeandikwa jina la Allah, lakini sasa nikiivua nikiiweka hapa nje, maana kaweke nje, si ndio? Nikirudi haipo, unaogopa kupotea. Sasa hapo shekhe, dharura hiyo itabidi uende nayo humo humo chooni, ndio ishakuwa dharura hiyo. Inda dharura tankudhu al-ahkam. Unaogopa kupotea. Kupotea manake si kupotea kupotea, kupotea manake kuibiwa, hiyo inabidi uende nayo huko huko. Anasema illa in khifa, isipokuwa ikiogopewa alaihi, juu ya kitu hicho dhia, kupotea, au kana hirzan, au labda iwe kilihifadhiwa ndani, sio hirizi. Nasema isipokuwa hirizi, hirzan, iwe hiyo ismullah imehifadhiwa ndani. Labda tupige mfano CD, au sio? CD ndani yake pengine ina msafu mzima, ni hirza ndani yake. Tunaelewana eh? Ile haina tatizo kwenda nayo wapi? Chooni, kwa sababu kile ismullah au yale kalamu Allah ni hirzan, yamehifadhika mle ndani. Maanake ikiwa kuhifadhika ndani pia ni tatizo, hata wewe utakuwa usiende chooni, maana nawe pia uhifadhi Qur'ani japo aya mbili si unazo, itabidi usiende chooni, sijui ukae wapi huko huko nje uletewe besi au vipi, usijui itakuwaje. Kwa hiyo isipokuwa ikiwa khifa alaihi dhiya, inaogopewa kile kitu kupotea, au kana hirzan, ikiwa imehifadhiwa, itakuwa hapo haina tatizo. Kwa ushahidi li hadithi Anas radhiallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, labisa khataman, mtume alivaa pete, nakshuhu, nakshi zake pete ile imeandikwa Muhammadu Rasulullah, ambao mtume alikuwa anaitumia kama ni muhuri, akiandika barua zake, basi ilikuwa ile ndiyo pete, pia ndio muhuri wenyewe, anapigia zile barua anazoandika, imeandikwa Muhammadu Rasulullah pete yake. Kwa fakana, alikuwa mtume idha dakhala alkhala, anapoingia chooni, wadaahu, anaiweka nje, anaivua, anaiweka nje, ndio anakwenda zake chooni, alafu akitoka ndio anachukua pete yake.
Kwa na mimi na wewe takiwa ndio hivyo hivyo, kama una kitu chochote kile kilichokuwa kina jina la Allah au kina maneno ya Allah, usiingie nayo chooni. Miongoni mwa adabu za kwenda chooni, hautakiwi uende chooni na kitu kama hicho. Itokezee umesahau, je? Yatokea. Saa nyingine mtu ajishtua kishaingia ndani ya choo, anapiga astaghfirullah, au sio? Wanasema istighfaru yahtaju ila istighfar. Kuna istighfari nayo pia inahitaji kustaghfiriwa. Yaani kuna wakati unaleta istighfari, hiyo istighfari yako ndio pia inahitaji uilete istighfar. Ndio kama hiyo. Yaani umeingia chooni unaona astaghfirullah. Alafu hiyo astaghfirullah sio ushaitamka chooni. Kwa hiyo hiyo pia inataka nayo ufanywe istighfari yake. Ndio nasema istighfar yahtaju ila istighfar. Istighfari ambayo pia inahitaji kustaghfiriwa tena. Naam. Kwa hiyo natakiwa usiingie nayo. Mtume alikuwa anaweka nje. Rawahu al-arba'atu, hadithi imepokewa na imamu wanne. Qala al-Hafidh, amesema mwana wa chuoni Hafidh huyo fil hadithi, katika hadithi hii kasema kwamba innahu ma'lulun, kwamba hadithi hii ina ila. Wakala Abu Daudi, na Abu Daudi akasema innahu munkar, hadithi ni munkar, ambao ni hadithi ambazo zinakataliwa hazikubaliki tena. Wal juz'u al-awwal, lakini sehemu ya kwanza min alhadithi, katika hadithi hii sahihu, ni sahihi. Sehemu ya kwanza katika hadithi hii ni sahihi kwamba Mtume sallama alikuwa na pete imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Hiyo sehemu hiyo mpaka hiyo ni sahihi, ila iko huku mwishoni Kwa hadithi ina ila. Adabu ya pili, albu'du, ukienda chooni shekhe uende mbali, lakini hiyo huko zamani, si leo. Albu'du, uende mbali, usije ukaenda pale njiani watu wanasikia harufu wakaanza kukulani. Sasa katika adabu za chooni, albu'du, uende chooni mbali. Mnanitizama sana mpaka naona aibu kwa sababu mazingira yote ni mazingira haya, kwa mazingira yamegeuka siku hizi. Mazingira siku hizi watu hawaendi mbali, wanakunya ndani. Tuseme hivyo, yaani vinyesi siku hizi vimekuwa dili, si ndio? She utakuta haki ya Mungu kweli dili. Yaani utakuta nyumba ya mtu yote iko varo varo, naenda chooni she taizi, chooni lazima kuna tiwa taizi. Utakuta kuzuri kumehifadhiwa kwa sababu kuna kwa mali. Au sio basi? Sasa zamani walikuwa hawa, ndio huko zamani huko ilikuwa hakuna mambo ya vyoo. Sasa hivi kama huna choo washtakiwa. Lakini enzi za Mtume ilikuwa hawana, wanakwenda tu maporini huko. Kwa hiyo ndio maana wanasema uende mbali, usiende njiani njiani. Sasa leo ukimwambia mtu uende chooni mbali hakuelewi, nende mbali wapi? Wakati choo kimo ndani mwake, tena kakisogeza karibu zaidi ndani ya chumba. Wanaita nini nini, master room. Kitanda hichi analala hapa tu, akishuka pa mguu kaingia chooni. Wenzetu wa Bongo hii suna wametushinda hii. Wabongo shekhe, choo kikuti karibu. Hata kama kajenga nyumba shekhe, huko kinaekwa nje huko. Tena ukitoka usiku ukikombana na mkabaji akikukaba utajua mwenyewe. Maana shida iko hapo nayo. Ndio maana wengine pia, lakini inakuwa pia haisaidii, inakuwa bado. Maana choo kinajengwa mbali, lakini usiku wanakaa na ndoo ndani. Tushaishi eti ya mazingira kataeni, si kweli? Ndoo ndani. Kwa hiyo mtu usiku akinini, ina maana anamalizia kwenye ndoo, asubuhi anabeba ndoo yake, usifikiri ndoo anaenda kuteka maji, anaenda kumwaga vitu. Kwa ndo yale yale master room, au sio?
Ile sio tukatibu.
Sio ile master room. Kwa hiyo bana, kinatakiwa ukienda haja uende mbali. Yaani kama mfano unaenda porini porini, basi usiende sehemu ya karibu, nenda mbali kidogo. Anasema albu'du, uende mbali, wal istitari anin nasi, na ujisitiri na watu wasikuone. Hautakiwi uonekane, nenda mbali. Na wewe kwenda mbali haijatosha, pia ukae sehemu ambayo istitari anin nasi, Ujisitiri na watu wakuwawe hawakuoni. La siyama inda alghait, hasa hasa ukenda kujisaidia haja kubwa, ndio zaidi uwe mbali sana watu wasikuone. Hizo nyingine pia fadhali waweza ukapeleka mgongo ukaeka huku mgongo basi ukaji, lakini hasa haja kubwa shekhe, uende mbali na ujifiche watu wasikuone. Haikusudiwi kama ndo haja ndogo ufanye popote, la, zote hizo takiwa uende mbali na ujisitiri na watu. Hizo ndio katika adabu. Ukikaa tu pahala watu hujajisitiri, maana hauna adabu. Ukikasirika ndo adabu huna. Uende mbali watu wasikuone. Lengo nini? Lialla yusma lahu sautu, ili kusije sikilikana kwake sauti. Shehu kwenda hapo watu wakipita wasikia radi zile, sivyo sauti. Lakini leo sauti za sikikwa shekhe. Mie mwenzenu nikuhadithieni kisa kimoja, alafu mtaniona mshamba. Kipindi hicho ndo niko huko kwetu shamba. Siku hiyo nilikwenda kutembea mjini kwa jamaa yangu Pemba huko. Sasa iko hili choo, kuna ukuta tu hapo, kiambaza kimezuia. Basi nilipokwenda na watu mnakwenda chooni, mimi huku watu wako jikoni wanapika. Shehe, mimi sikupata choo. Maana nilikuwa kila wakati najizuia, nataka maana hautatoka sauti, sitasikikwa huko. Waliokushazota habari hawana, sio wanajiachia tu, wewe ukiwasikia usiwasikia utajua mwenyewe. Lakini sasa yule alikuwa hajayazoea shehe, sauti haitakiwi isikikwe, kwa hiyo uende mbali sauti isisikikwe. Lakini sasa umo ndani ndio huna mbali, sauti shekhe itasikika tu. Kama nkula maharage shauri yako, watasikia tu watu. Wewe unafikiri wewe ile ya kutatalika tu wasisikie? Watasikia. Naam. Lialla yusma sautu, ili isisikikwe sauti, au tushammar lahu raiha, au isije ikanuswa harufu. Hii sababu ya kutakiwa aende mbali ni kwamba wasijesikia watu sauti ya kujisaidia kwake, wala wasije wakaanza kupata harufu ikawa tena wasisikie hivyo vitu. Kwa ushahidi gani? Ile hadithi Jabir, kwa hadithi ya bwana Jabir radhiallahu anhu kala, amesema kharajna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na mtume rehma na amani juu yake, fi safari, kwenda katika safari fulani. Fakana, basi ilikuwa mtume la yaati albaraz, haendi chooni hata yaghiba, mpaka ajifiche, fala yura, au haonekani, huko ndo ajisaidia huko, akichafua mazingira porini manake. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokelewa na Ibn Majah. Wa Abi Daudi, na kutokana na Abu Daudi imekuja kana alikuwa mtume idha arada albaraza, anapotaka kwenda chooni, intalaka, anakwenda mbali, hata la yarahu ahadun, mpaka akiwa haonekani na yoyote, huko ndo anaisaidia. Walahu, na anayo hadithi nyingine anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani juu yake, kana alikuwa idha dhahaba almadhhab, anapokwenda chooni, abada, anakwenda mbali. Walikuwa wanachafua mazingira. Sisi tumeendelea sana leo yosha, ukiona choo unashtakiwa, usende wapi? Usende porini, uchafua mazingira. Hawa walikuwa wakenda porini. Lakini la kushangaza sasa leo vyoo vingi, lakini yale yanayoepukana ndiyo yapo yanapatikana. Utasikia bwana, manake unachafua mazingira huko maporini porini, watu wanatupa tupa vinyesi tu, mtapata kipindupindu, mtapata nini. Huko zamani shekhe ndio hivyo Vipindupindu ilikuwa wala hakuna tena. Unakwenda porini shekhe, mpaka saa nyingine kuna mapori bwana, tushaishi shamba. We kama hujaishi shamba ukikataa kataa, lakini huo ndio uhalisia ulivyo. Unakwenda hapo usaidia mpaka kwanza watafuta nikae wapi, maana mote tayari mshatumika. Kila lokaa shamba shekhe hilo atalithibitisha. Maana kila unasema hapa hapa pashatumika. Tena na saa nyingine wajibana umo umo tu. Lakini vipindupindu vipi? Hakuna. Tunakwenda maporini unakutafuta embe shekhe, kwenye miembe shekhe, unakuta umo umo pia kuna viwanja vya hizo shughuli tele. Unakuta boribo imeanguka kwenye kiwanja cha hiyo nyumba shekhe.
Na wewe unaiokota, la hakuna kukosha, unafutafuta hivi, takisu huna unapeleka, hakuna kipindupindu, hakuna chochote. Sasa hivi shekhe, watu wanakunya ndani, porini kuko safi na vipindupindu vimejaa tele. Tena unaokuchukua embe na hivyo utakuja na kulikosha tena na maji ya moto juu, na wewe mwenyewe unawe na maji ya sabuni na sanitizer na pia vipindupindu vipo. Tatizo nini? Tatizo sio kunawa bwana, hata tatizo sio vyoo. Tengezeni vyoo iwe hakuna, wajengee watoto vyoo. Kama watu hawajajua tatizo lao kwa upande wa Mola wao wapi wamekosea, basi bado tutaendelea kuwa na matatizo tu. Mimi huwa najiuliza, samahanini nikionekana nashajiisha watu wengine, si kusudio langu, lakini nakusudia kusema uhalisia ambao mie mwenyewe kwa umri wangu pia nimeushuhudia. Huwa najiuliza imekuwa nini, au ndo imani kwamba saa nyingine tunakwenda kwa mujibu wa imani ndio inakuwa hivyo hivyo. Maana kwa mfano ndo kama hilo jambo hilo, hilo kila mmoja analithibitisha hilo moja hilo. Lakini leo shekhe, unakwenda kununua embe, shekhe ishakoshwa na wewe lazima ukaikoshe. Hujaikosha utaumwa na tumbo leo. Zamani mtoto hakuna kupelekwa kliniki wala wapi, kataeni sote hujapelekwa kliniki. Ukachezee matone sijui la zaidi ya ile chanjo sijui unaochonjwa mwanzo sijui la wapi sijui lile basi. Na ilikuwa hakuna pepo punda wala kifaduro sijui dude gani sijui. Hakuna. Wajawazito ilikuwa wala hawendi kliniki kupima kila siku kila mwezi uenda kapimwa kapapaswa matumbo, ilikuwa hawendi. Na hata kujifungua alikuwa akijifungua majumbani. Tena wala hakuna mpangilio wa uzazi, azaa watoto 10. Hakuna kwamba watatu washatosha. Tena wote ajifungulia nyumbani, kataeni. Na hajafanya operation hata mmoja. Mie mmoja nakumbuka mamangu tumezaliwa tuko 13 sio 14, hajaenda kliniki hata mara moja. 13 tuko sisi. Wala hajaenda kliniki kupima tumbo hata siku moja. Tena zote katuzaa nyumbani. Lakini leo hakwenda kupima tumbo afa, na afa kweli. Wala si akajitia hoda sema ana mimi siendi lolote bwana, utakufa bwana siku hizi. Lazima uende bwana ukapime. Sema mimi bwana siendi kuchoma sindano. Bwana siku hizi kama hujaenda wafa bwana. Sasa mimi najiuliza sababu inakuwa nini? Kwa nini zamani watu walikuwa hawafi leo wafa? Labda mtusaidie je, mtanisaidia tatizo nini jamani? Imani eh? Lakini leo hata kama hujaamini, weka usiamini, sema mie bwana mke wangu na mke wako mueshehe kweli kweli bwana mke wangu sawa, Allah yupo, hakuna kwenda hospitali. Tukae hapa shehe. Hujatolewa mzoga huko ndani. Na utakwenda jela na wewe. Ndio hali ilivyo. Kadhalika zuyina almusrifina ma kanu ya'maluna, nafikiri ndio itakuwa hayo. Haya. Adabu ya tatu, aljahru bitasmiya. Unatakiwa udhihirishe bismillah wal isti'adhati, na ile kinga ya a'udhu ya kujikinga, inda dukhuli, pale unapotaka kuingia chooni. Fil bunyani, katika majengo, unataka kuingia chooni kwenye majengo, basi pale unataka kuingia udhihirishe bismillah na a'udhu billah, yani useme bismillah a'udhu Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, uidhihirishe. Lakini kuna kauli nyingine, hii hadithi nasema si sahihi. Kuna ugomvi kati ya kwani kuna bismillahi au ni a'udhu tu. Kuna ugomvi eh? Wengine wanasema haikuthibiti bismillahi, ni a'udhu billahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wengine wanasema unaanza na nini? Bismillahi rahmani rahim, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hii kuanza na bismillah kwa sababu riwaya zimekuja lakini kidogo zinakuwa si sahihi. Lakini uzuri bwana, anza na bismillah, bora kufuata riwaya dhaifu kuliko kufuata rai. Kwa anasema aljaru bitasmia, udhihirishe kusema bismillah, wal isti'adhati, na kujikinga, inda dukhuli, pale unapotaka kuingia, fil bunyani, katika majengo, wa inda tashmiri thiyabi, na pale unapoanza kupandisha nguo, fil fadhaa, katika majangwani au porini.
Yategemea wapi uenda chooni, eh? Ikiwa chooni unakokwenda ni katika buniani, kwenye jengo, basi uilete bismillah yako pale nje wataka ingia chooni, sawa? Ikiwa sasa huendi kwenye jengo, ndio kama hivyo unaenda porini fil fadha, wakati wa bismillah na istiadha ni pale tayari unakamata nguo zako, ndio unapandisha, ndio unashusha pale, unataka kushusha pale pale ndio unaleta bismillah, allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wa inda tashmiri thiyabi, na pale unapokunjua nguo fil fadha, katika jangwa, kama unakwenda chooni jangwani au porini. Li hadithi Anas radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi Anas Allah mridhie, kala amesema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha arada an yadkhula alkhalaa, alipokuwa anataka kuingia chooni, kala, alikuwa anasema hivi, bismillahi allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillahi, naanza kuingia humu kwa jina la Allah. Allahumma, e Allah we, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, naomba hifadhi kwako, minal khubuthi, kutokana na haya makhabithi ya kiume katika majini, wal khabaithi, na makhabithi ya kike. Al khubuthi ni jamu ya jamu taksiri ya mudhakkar, na khabaithi ni yale majike. Rawahu aljamaa. Kwa ufupi, chooni jamani ni pahala pabaya sana. Sisi tunaona hii kinga haifanyi kazi. Sisi tuna kinga zetu ndio tunazoziona zafaa sana, na hizo ndo zimeingia kwenye akili za watu. Kinga gani? Taa. Hausendekiza hapo, hata kama hakusema dua, hakusoma dua, si tatizo. Yaani kwetu sie kesi kwenda chooni vipi? Kiza. Kumbe kwenda kiza la si kesi, kesi kusoma dua hii. Lakini tuamini kama mtu hakwenda kiza utapigwa kibao, si ndio? Ukienda kiza atakuwa hujui tu mzigo uweke wapi, sawa. Maana sisi tuna mashimo leo, utashindwa pengine usiweze kuigeza ile tundu iko wapi. Wenzetu tulikuwa hawana hiyo, hata akaenda kizani si tatizo. Kwa hiyo kesi sikiza bwana, kesi uombe dua ya kujikinga kule kwa hala siku nzuri. Majini mabaya yanakaa kule, ndio nyumbani kwao. Mabaya sio kila jini, eh? Kwa sababu tuelewe jamani, majini wako kama sisi. Tofauti yetu nini? Maumbile. Wako kama sisi. Wako Waislamu, wako makafiri, wako wanafiki, wako mawalii, wako mashehe, wako wachamungu, wapo vibaka, wapo wanga, wapo sijui wazinzi. Yani kila sekta iliyoko huku na kule iko. Kwa hiyo habari ya kukaa chooni ni wakorofi. Shekhe hedi kukaa chooni hata siku moja. Kama unavyotuona sisi tulivyo sisi binadamu, kwamba binadamu aliyekuwa mwema hawezi kwenda kukaa chooni. Basi nao ndio vile vile. Kama unavyoona sisi kwamba binadamu aliye Muislamu mwema apenda sana ukisoma Qur'ani aisikilize, ajisikia raha. Shekhe na majini vile vile wema apenda usikie asikie Qur'ani. Tena sio sema wewe kusoma sana kuja nimsomee sana huyu akimbie. Shekhe akimbii, mwema ndo asogea sasa asikilize. Yajisikia raha kwa sababu korofi ndio kiligesi Qur'an la kimbia la yamuumiza yeye. Muumini haimuumizi Qur'an. Yaani kama watia mbolea kwake. Basi ndio walivyo, ndio vile tulivyo sisi. Kuna binadamu akorofi kusoma Qur'ani tena una jamani huyo hata kwenye TV kafungua basi ikija Qur'ani haraka haraka anaondosha. Lakini akija pale Diamond pale sema wacha hapo hapo ongeza sauti. Ndio anaburudika yeye pale. Ile nini ile inamuumiza tena, kama itakuwa hutopeleka pengine yeye alikuwa kakaa inabidi anaondoka anakimbia sehemu. Basi ndivyo walivyo na wao. Sasa kule chooni kule wale makhabithi kama majina yao makhabai, khubuthi na khabaith, makhabithi. Al-khubuthi ni jamu ya neno khabith na khabaith ni jamu ya neno khabithatu. Yako makhabithi ya kike na ya kiume kule. Sasa unapoingia kuwa na tahadhari, sio uchukue kibatari chako au ndo kushawasha taa ukaja ndo uko salama kwa sababu ya mwangaza wa taa. Hata kama utaingia kiza, Ukiwa umesoma dua ndio utakuwa uko salama. Hadithi rawahu jamaa. Nne, ayakufa anil kalami mutlaqan, ayakufa, wajizuie watu chooni, anil kalami, kuongea ongea, mutlaqan, moja kwa moja watu wasiongee. Haitakiwi kuzungumza kule chooni bwana, usifungue mkutano na mkutano wako subiri ukitoka. Sawaan kana dhikran, ni sawa tu iwe ni adhkari, haitakiwi kuileta chooni, au ghairihi, au kitu chengine chochote cha kuongea hakitakiwi chooni. Tuko pamoja? Hankuulizeni jamani, kuna dua tumetungiwa ya kustanjia, si iko dua sijui Allahumma inni sijui Sipo au ipo? Allahumma sijui tahiri qalbi sijui nini nini min alfahisha sijui nini. Ukati unafanyaje? Unachamba eh? Wapi huko? Unamtaja Allahumma, ukitoka leta istighfari, kwa sababu ushamtaja chooni, na hatakiwi kutajwa wapi? Chooni. Maana tumetungiwa sisi dua nyingi tumetungiwa za kujisafishia safishia eh? Shekhe, ni vitu vya kutungwa na watu tu. Sijui ukitaka kosha kitu gani useme hivi, ukitaka kosha kitu gani useme hivi, ni vitu vya kutunga. Tena watu walikuwa mafundi wa kutunga shekhe, yaani kila kiungo basi wamekitungia maneno ya kusema. Ukikosha uso usemeje? Mimi sijahifadhi, siyajui, lakini nendeni kwenye kitabu kile wanaita Mabadi al-Fiqhia eh? Kila kiungo una dua yake. Ukitaka kosha sikio usemeje? Ukikosha pua useme nini? Ukikosha nini? Shehe hajathibiti yale, hayajathibiti. Na si kwamba hayajathibiti kupitia vitabu vyeupe tu kama hivi eh? Hata vyekundu. Ukisoma ile Muqaddimatul Hadrami tumekuruhusiwa kuita robo ibada, si ndio eh? Haya pia kayazungumza kwamba hayakuthibiti hayo. Na vitabu twavisomesha sana kwa watoto wetu, sisemi havifai, hakuna kitabu hakifai kusoma, lakini weye msomeshaji unatakiwa uwe ni msomeshaji wa aina gani na wajua vipi. Narudia, hakuna kitabu hakifai kusoma, lakini watakikana weye msomeshaji ndio uwe makini. Ukikuta pahala palipokuwa pako tofauti, basi unaowasomesha uambie. Sasa wale tunaosomesha watoto kupitia hivi vitabu tunawasomesha, hatuambii. Sasa inakuja kuwa vurugu akishakuwa mkubwa, ye kasomeshwa hicho kitu na kakiona, sasa uje umwambie hicho kitu hakifaisha, ndio inakuwa vurugu. Hakubali, hakubali, piga ua garagaza. Kwa hiyo mnaosomesha mnatakiwa muwe makini katika hilo jambo, mujue wapi kwenye makosa. Mkiwasomesha watoto muwaweke sawa kwamba hapa imekuja hivi jamani, lakini usahihi wa jambo hili ni hili, uwape usahihi wake, sio uwatupie tu. Unakuwa kama yule waliosema maulama khatibul laili, muokota kuni usiku. Unakuwa kama muokota kuni usiku. Anayeokota kuni usiku manake ataokota tu, akikusanya tu, hata kama kuna nyoka umo umo ataona nao ni ukuni, atautia umo umo. Kama kuna vinyesi atatia tu, afunge mzigo abebe, ataleta ndani, kumbe kabeba na nyoka. Si usiku haoni, hajui lipi ndilo lipi silo. Sasa na sisi wasomeshaji wengi tuko hivyo, hatujui lipi ndilo lipi silo. Kwa hata kama kuna kitabu mathalan, kuna shekhe kateleza kama binadamu, kama shekhe kama binadamu, sababu ni binadamu. Wewe hujui kwamba hapa pametelezwa, kwa hiyo uweke sawa. Unampa tu mtu na mtu anapokea, njoo mwambie sasa haifai, wewe uko mbeleni ujisikii. Yuko tayari hata mpigane muuane. Kwa ndo kama tutafundisha dua mpaka tutasoma chooni. Jamani, naona muda ushakuwa mwingi, bora hii tuiache hii nambari 4.
Inshallah tutakuondoka nambari hiyo 4 wiki inayokuja inshallah. Kama kuna swali tuulize. Naam. Kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahhimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu nabina Muhammad wa alihi wasallam.